Kwa hapo kulikuwa kuna wasanii na kuna wasanii wa asili.
Okay, kwa hapa kwetu unaweza ukatuambia sasa wasanii waliokuwa wanafanya kiasili asili. Wewe unafanya fresh, unafanya kama kina Diamond. Wataje wale ambao unaona walikuwa wanafanya kiasili asili.
Wanajulikana tu, maana ngoma za asili zinajulikana. Ukisikia ngoma hivi unasema wa asili hao.
Taje.
Wanajulikana bro, sio mpaka tuwataje, maana ngoma zao zipo kibao.
Mwalimu, lakini unataja.
Hapo nikisema nataja nitakuwa sasa mnafiki kwa sababu
Usipowataja ndo unafiki.
Yani wapo kibao bro, ngoma za asili zinatamba hapa kwetu.
Alright, so kila kitu kiko vizuri sana. Sana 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 sana. Kiasi kwamba najisikia bwana amani ya Bwana iko ndani yangu. Nimekutana na Feko Amadan, tunapiga naye mastori hapa na tunadondosha jiwe baada ya jiwe, au sio? Tunakwenda kukiwasha kile kitu ambacho ulikuwa haujakijua kutoka kwa Feko Amadan, unakwenda kukijua kupitia Mauzo Classic TV. Mimi ni host wako Fadhil Kmax, nyuma ya kamera unamkuta Erasto B. Kama kawa boss.
Kama kawa.
Unyama ni mwingi.
Kama wote.
Upendeza sana.
Kawaida bro.
Siku nyingi hivi ni mara ngapi tumekutana? Huu ndio first time.
TV zinagongana bro. Kwa hiyo nikajua kama TV hivi, lakini naweza kusema kama mara ya pili hivi kukutana na wewe.
Lakini ni mara ya kwanza kukutana na wewe kwenye Mauzo Classic TV.
Yeah, hii mara ya kwanza.
Unajisikiaje?
Najisikia raha tu kama wote.
Nyama ni mwingi. Mwanangu, game imechangamka sana, game imechangamka. Nadhani unaelewa kipi kinaendelea right now kwenye mitandao ya kijamii. Hapa camp game imechange. Una lipi la kujazia hapo?
Nafurahi sana kuona game limechangamka hivi kwa sababu ni furaha kwetu sisi wasanii. Ya kuona nafurahi sana sana tu.
Lakini kwa namna moja ama nyingine kuna vile mtu anaweza akawa anasema sasa bwana, bila sisi ile game isinge change. Lakini kulikuwa wasanii walikuwa wanafanya mziki wanaita wenyewe Ebondo to the world. Ile wewe kwako ulikuwa ili kwako utalipokeaje?
Ya unajua katika usanii kuna wasanii na kuna wasanii wa asili. Ya. Kwa hiyo tulivyokuwa hapa tulikuwa tuna wasanii na kuna wasanii wa asili. Ya, kama ilivyokuwa hapa Tanzania kuna kina Diamond, kuna kina Mrisho Mpoto wale. Kwa hata hapa wapo sana.
Mrisho Mpoto yule anafanya asili.
Ya, kwa hapo kulikuwa kuna wasanii na kuna wasanii wa asili.
Okay, kwa hapa kwetu unaweza ukatuambia sasa wasanii waliokuwa wanafanya kiasili asili. Wewe unafanya fresh, unafanya kama kina Diamond. Wataje wale ambao unaona walikuwa wanafanya kiasili asili.
Wanajulikana tu, maana ngoma za asili zinajulikana. Ukisikia ngoma hivi unasema wa asili hao.
Taje.
Wanajulikana bro, sio mpaka tuwataje, maana ngoma zao zipo kibao.
Basi mwalimu, lakini unataja.
Hapo nikisema nataja nitakuwa sasa mnafiki kwa sababu
Usipowataja ndo unafiki.
yani wapo kibao bro, ngoma za asili zinatamba hapa kwetu.
Kama kina Nyagomani.
Mimi sijazungumzia
Avi.
bro, ngoma za asili kuna wasanii afu kuna wasanii wa asili. Kuna msanii anaimba nyimbo za kwao, anaimba nyimbo zao za asili, na kuna msanii mimi sijui bro, lakini nyimbo za asili zipo.
Fizi.
Kuna wasanii wa asili na kuna wasanii kamilifu.
Yasema mimi nimeanza kukupata pata. Game imechangamka sana mwanangu. Kuna hili swala ambalo mimi niliona nilisema nikikutana na wewe nikuulize.
Yeah.
Nilikuona kwenye video ya Founder mzee.
Yeah, nimeonekana bana.
Ilikuwa umealikwa au ulijipeleka?
Sijipeleki maana si kwenye shughuli hivi hivi bro. Ni mikataba imepita pale nije kuonekana.
Kwa ulialikwa pale ukaonekana.
Nimealikwa, nimeanza kualikwa kabla video hajaja. Kwa hiyo waliangalia nani ambao anaweza kafit pale. Yeah.
Ukawa umechukuliwa wewe.
Nikawa nimechukuliwa mimi.
Na watu wanasema kwamba kwa namna moja ama nyingine wale watu ambao walionekana kwenye ile video, kutokana na video ilivyoenda viral, video imeenda mbali sana, imetazamwa Kenya, imetazamwa Tanzania, almost watu wengi wa Tanzania wameitazama, imetazamwa Burundi, imetazamwa Msumbiji, kote hadi Malawi huko watu wanaandika. Huoni kama ile nyimbo kwa namna fulani imeweza kuwatangaza nye watu ambao mlionekana mle ndani?
Yeah, unajua kitu kizuri kinajiuza na sio bahati mbaya, hajaenda bahati mbaya ile. Imekusudiwa.
Okay.
Yeah.
Pole sana kwa kupoteza account yako, YouTube channel yako.
Yeah, shapoa bro.
Ulilipokeaje ili mara baada ya kusikia kwamba mara baada ya kwenda kwenye dashboard yako na kukuta YouTube channel yako haipo, ulijisikiaje?
Ukiangalia ni jambo la kuhuzunisha na liliniumiza sana tu kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sitegemei na nilitumia nguvu sana sana tu kufikia hatua kama ile. Lakini unajua kila kitu kina mipangilio bro. Ya, unajua inaweza kutokea hivyo, labda Mwenyezi Mungu ana mipangilio yake.
Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nipo hai. Mimi ndo nimefanya vile mimi. Kwa hiyo kuna uwezekano na mimi kufanya tena vile. Yeah.
Labda tungetaka wajuze watu hivi, ile YouTube channel ulikuwa nayo kwenye simu yako au boss ndio yuko nayo Marekani?
Alikuwa nayo, nilikuwa nayo.
Ulikuwa nayo.
Yeah.
Lakini baadaye ukakuta haipo kwenye simu.
Ilileta password vitu vingi, kwa hiyo kama imeshahakiwa vile. Yeah.
Na labda hamkuweza kuwatembelea wataalam na kutaka kujua nini ambacho kinaendelea ili kwamba muweze kuirudisha, kwa sababu ukiangalia ile pale ilikuwa imeenda mbali sana. Ilikuwa imeenda mbali sana na ilikuwa ina kazi nyingi. Bila shaka ile ilikuwa inalipa.
Yeah, ilikuwa inalipa.
Kwa mwezi ilikuwa inaingiza kama dola ngapi?
Unajua account inaingiza kadri na kazi zinazofanyika, ilipi kama mwalimu, kama mfanyakazi yoyote. Ya ile inalipa kwa kazi. Kwa hiyo kazi kama zifanyiki hailipi.
Lakini tunakumbuka kuna kazi ambazo ulikuwa umezidondosha kule.
Yeah, zilikuwa zinaingiza, maana ukiangalia kulikuwa kuna mawe kabisa na yanadondoka pale na ilikuwa zinahit. Kwa hiyo ulikuwa unaangalia kila siku watu.
Hivi na wewe ni mtu ambaye ni mmoja wapo wale watu ambao walikuwa wanaimba nyimbo za asili?
Mimi sometimes naimba zile lakini siimbi zile sana. Yeah.
Lakini ulikuwa unafanya kitu kama Bongo Flava fulani.
Unajua mimi ukiniangalia nilivyokuwa naimba ni tofauti sana na wasanii wengi kwa sababu mimi naimba kama mimi. Kwa hiyo naweza nikama huku kwenye hii engo lakini naimba kama mimi. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu fulani sio kama wao na sio kama mtu mwingine.
Watu bwana ni wambea sana. Unajua kuna watu wambea ndo wanakuambia kwamba ni bora umnyime chakula lakini usikose kumpa maneno fulani hivi au yatakayomfanya aende akaongee kitu huko. Wakati napitia pitia kwenye simu yangu nimekutana na kitu kama watu wamewekwa, wamelistiwa pale ambao wana simu kubwa na nini na nini. Wengine hadi wana simu za dola 900 huko. Hivi na wewe upo kwenye ile list, si ndio?
Sijaona hiyo list.
Hujaiona hiyo list?
Yeah, sijaiona.
Kwanza ni Nyagomani,
Yeah, hongera yake.
wa pili ni Avri, wa tatu ni David Kizo.
Hongera.
Wewe ni wa nne.
Hongera tu, hongera yangu na.
Lakini unatumia simu kubwa mzee.
Ya, mimi natumia simu ya uwezo wangu kwa sababu sinunui simu kwa mashindano bro. Ya, wala sifanyi kitu kwa mashindano na watu.
Unatumia simu ya aina gani?
Natumia simu ya kawaida tu.
Aina gani?
Wanajua ambao wanajua simu yangu.
Infinix.
Baridi tu.
Ndio unatumia hiyo hiyo.
Sijaongea hiyo hiyo, kwa hiyo inaweza ikawa hata hiyo hiyo baridi tu, mimi sio fia.
Okay, tungetaka tujue kwenye swala la mahusiano saizi, Feko Amadan unatoka na dem gani? Na ni msanii au ni mtu wa kawaida tu?
Mimi kusema kweli sio mpenzi sana wa kutangaza demu wangu wala nini. Ya, ila mademu wapo wanagongana sana.
Lakini ndugu yetu siku chache zilizopita aliweza kutambulisha chombo na tukaona wanaogeshwa kwenye bafu. Wewe kwako ile kitu ulitengeneza picha gani?
Kila mtu na aina yake ya usanii. Ya, unajua kila mtu na aina yake. Ya, kwa sababu mimi siwezi nikaogeshwa bro. Siwezi nikaogeshwa nje.
Sasa hizi wewe unataka kutuhakikishia kwamba hautofanya kazi za kiasili asili tena?
Mimi sifanyi kazi za asili bro. Mimi sio msanii wa asili. Wasanii wa asili wanajulikana, wanaimba nyimbo za asili, wanafanya vitu vya asili. Mimi sifanyi vitu vya asili. Mimi ni msanii ambaye anakidhi mahitaji ya msanii ambaye ni msanii. Mimi sifanyi mambo ya asili, siimbi vile.
Tukimwangalia huyu dogo ambaye ameweza kuifanya Nyarugusu ifahamike Tanzania kwamba kuna wasanii wako Nyarugusu na wanafanya poa sana. Ni mdogo kwako lakini pia ni chipukizi na labda wewe huoni kama inakuja kuwa shida kwako kwa sababu yule dogo ni mdogo kwako lakini pia wewe umeanza kufanya mziki mbele yake. Inakaa vipi?
Kiaje kwanza?
Ina maana anataka kumaanisha nini? Yule dogo amefanya mziki, ameenda mbali na amefanya mziki nyuma yako na ni underground kwako.
Ameenda mbali. Nyuma. Ya.
Pia umemzidi umri lakini ukiangalia ndo kaenda mbali sana.
Kaenda mbali.
Hii imekaa vipi?
Unajua katika maisha kila mtu ana njia yake bro.
Yes.
Kila mtu ana fumbo lake. Kwa hata mtu anaweza kaanza leo na akaa tena juu ya ule mwingine. Amini hivyo.
Labda sasa ningetaka nijue hii inakuwa shida ya mabosi au ni shida ya kufanya watu wanakosa promotion au watu ni wamezoea tu bwana mimi nitaenda Marekani hata nikifanya mziki wangu hapa wa asili wherever.
Ni uwekezaji tu, uwekezaji wa mtu na msanii anavyojua kuimba. Yeah.
Labda wewe na bosi wako mshe kukaa na mkafikiria kufanya kitu kama hichi ambacho amefanya huyu dogo.
Kwa sababu dogo amefanya hivi, mimi siwezi kafanya hivi. Kwa sababu kafanya hivi na mimi nifanye hivyo. Hapana. Inatokea tu, inatokea yenyewe tu.
Yes.
Yeah, inatokea, yani inatokea yenyewe tu. Tunafanya hivi, tunafanya hivi. Kwa sababu dogo hajaiga mtu kwamba nifanye hivi kwa sababu mtu fulani kafanya hivi. Imejitokeza tu kwa sababu kila kitu kinaenda kwenye mpangilio wa Mwenyezi Mungu bro.
Yes.
Yeah, kwa hiyo unaweza na mimi nitafanya hivi kwa sababu dogo kafanya hivi. Unaliwa hela mwanangu.
Naliwa hela.
Ile inaenda mwanangu.
Poteza mzigo.
Kwa sababu ule dogo ni bahati yake, na tuseme tuseme sio bahati tu, anajua na wamewekeza hela na vitu vimeti, na tunazidi kuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kwenda mbali, tuone mafanikio, kwa sababu kesho anaweza kushika mkono. Ya, kwa tunaomba tu aende mbali tu.
Okay. Kwa faida ya watu wanaofuatilia Mauzo Classic TV na wanaotazama Mauzo Classic TV, tungetaka uweze kutusanua au kuna challenge ambayo iko hapa. Kuna EP, neno EP. Of course unalielewa sana.
Yeah, hivi.
EP unalisikia sana.
Yeah.
Tunaweza tukataka tuelewe maana kifupi cha E na P.
Kifupi.
Kirefu, yani E na P tunahitaji tujue kirefu chake.
Sijui.
Hujui EP?
Najua ipi.
Unaiongea sana.
Yaani muda wote naongea.
Muda wote unaongea EP.
Yeah.
Lakini kirefu chake hujui.
Yeah, unajua mimi kusema kweli mambo ya Kiingereza sijui sana.
Lakini ndo muziki huu.
Yeah. Kuna mambo mengine ya maisha ndo maisha hayo. Yeah, kwa hiyo ukiambiwa hata kitu kama hiki hapa kwa kufundisha ni cha maisha hicho. Wengine hawakijui bro.
Kwa EP wewe unaongeaga tu EP. Nyagomani anaachia EP na ulienda kwenye EP ya Nyagomani wewe mzee.
Nilienda kwa sababu ni kakaangu, lazima nimsupport.
Wewe umechemka, si ndio?
Hamna.
Umechemka? Gusa shavu.
Mimi sichemki bro.
Hujachemka? Umechemka mzee. Oya, hapa ni Mauzo Classic TV bwana, tunapiga mastori na Feko Amadan na tunaendelea kutaradadi kama hivyo hapo. Swali langu la mwisho, nini ambacho unawaambia watu wanaofuatilia Mauzo Classic TV na mafansi wa Feko Amadan?
Ya, mimi nawapenda mdogo wao, mtoto wa dada wao, mtoto wa mama wao. Mimi nawapenda sana bro.
Mtoto wa dada yao.
Nashukuru ya mtoto wa dada wao, mtoto wa baba wao.
Okay.
Jina lolote tu mimi nakubali. Mimi nawapenda sana wanavyonisupport. Ya, nashukuru kijana wao. Ya, mimi nafurahi sana wanavyonisupport.
Kuna nyimbo ambayo ameachia Kizoboi kabla ya Bangu Bangule. Ile kazi umehusika mle, umeshirikishwa. Labda watu wangetaka wajue ulilipwa kiasi gani?
Ile kazi ilikuwa ni ya kwangu mimi.
Ilikuwa ni ya kwako.
Ya, kwa hiyo ile kazi ilikuwa ni ya kwangu. Ya, mzee pale akaikubali, akaniambia dogo tufanye. Ya, tukaingia main box na nini tukafanya kweli.
Kufanya kweli.
Ya.
Kwa hamna kitu chochote ambacho kilikuwa kinaendelea katikati.
Kwanza yeye ni kama familia, ijapokuwa tu katika mziki kuna katika mambo ya kutafuta riski kuna kwa mambo mengi mengi, lakini ni mtu ambaye tunaishi naye, ni kama kakaangu. Ya, kwa hiyo tunajua tulifanya nini tukafanya.
Ukipewa fursa umshauri Nyagomani unaweza ukasema nini?
Yeah, Nyagomani ni msanii mkubwa hapa kwetu. Na kwa sababu mimi sijafanya makuu kama Nyagomani, na siwezi kusema kwamba ni mshauri amekosea wapi, kwa sababu kila mtu anajua njia zake, anapitia wapi. Kwa hiyo nikisema kwamba ni mshauri hivi, labda yeye pale anaona noma hivi. Dogo anazingua hapo. Kwa hiyo naweza nikamshauri tu yeye aendelee kupambana, kwa sababu yeye ni mtu mkubwa, tunamheshimu, na ni mtu ambaye anasababisha mziki hapa kwetu sisi haupoe vile.
Ni moto.
Ya, ni wa moto, hata kama kuna hatua zingine hajafika, lakini azidi kupambana tu. Ya, mimi namkubali sana.
Oya, mtoto wa dada yenu ndo huyo bwana, kama ulivyosikia sehemu zake, ni msanii anafanya vizuri sana. Binafsi nakubali kile kitu anachokifanya na naelewa sana muziki wake. Ananikosha sana sauti yake, na kila mara nikiwa na chill down nasikia sauti ya Feko Amadan. Niseme tu kwa huu muda usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata updates zinazoendelea kutokea hapa Mauzo Classic TV. Unawasha tu notification. Erasto Busman nyuma ya kamera. Mimi ni Fizo Mtebwa, Mr Talent ZD.